E bwana, mambo vipi shabiki wa Top Mastory? Karibu tena katika Top Mastory. Si mwingine ni mimi Lecto TZ, mkali wa Mastori, na siko peke yangu, niko na
African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania.
E bwana, leo katika Top Mastory tumekuja na kitu kimoja hivi ambacho utapenda sana. Ni juu ya story ya Harmonize. Harmonize bwana ni msanii ambaye ameonekana kabisa katika kapo zake alizokuwa nazo au katika mahusiano yake aliyokuwa nayo before na sasa ni kuna changes kubwa sana, ama unasemaje African Voice?
Ya, ukiangalia katika mahusiano yake ambayo Harmonize sasa hivi yupo nayo, haswa katika penzi lake pamoja na Posh Queen, imekuwa ni kawaida yake kusema kwamba anatamani kuoa. Kwa hiyo pengine kwamba Harmonize huu mwaka 2024 ameweza kudhamiria kweli kuweza kuoa. Unajua ukishakuwa katika mapenzi, ukiona muda kabisa umefika unatamani, lazima ndoa utamani. Kwa hiyo pengine Harmonize ameweza kutamani, amekuwa na kiu ya kuweza kufunga ndoa na Posh Queen. Au kwako wewe unaonaje kwamba Harmonize wazo ambalo ama uamuzi ambao amechukua kuweza kutaka kufunga ndoa na imekuwa ni kawaida kwake?
Yeah. Ukiangalia katika mahusiano yake ya before na sasa mwaka huu wa 2024 imeonekana kabisa Harmonize hiyo ni kitu ambacho ana kiu nacho kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hata katika baadhi ya show zake pia ameonekana ikiwa sio kawaida, lakini ameonekana sehemu nyingi sana yuko na mwanadada Posh Queen, umeona, na anaonekana kabisa ni mtu ambaye anajivunia na anapenda kuwa na mwanadada Posh Queen anytime all the time. Na pia ameonekana kabisa kwamba kauli yake mbiu ya 2024 kwa mwaka huu, anaonekana kabisa kwamba akisema kwamba to save the date any day tunaweza tukapokea kadi kwa ajili ya ndoa yake kati yake yeye na mwanadada Posh Queen. Na si hivyo tu, hata baadhi ya wasemaji wake au mafans wake wa msanii wetu Harmonize, umeona bwana, siwataji, ila wameonekana wakisema kwamba kuna changes kubwa sana kati ya mwanzo na sasa hivi katika mahusiano ya msanii wetu Harmonize.
Of course, moja kati ya kitu ambacho nimekiweza kukinote kutoka kwa Harmonize ni kwamba Harmonize yuko happy kwanza katika mahusiano yake sasa hivi, na nimeweza kufuatilia baadhi ya watu ambao wapo karibu sana na Harmonize, wapo closed, wanasema kwamba Posh Queen ameweza kuleta kitu kipya hasa katika maisha ya Konde Gang. Unaona kabisa hata watu ambao wapo karibu sana na Harmonize, yani kumaanisha pale ambapo wanaishi pale Konde Gang, wenyewe wanakuambia kwamba Posh Queen ni moja kati ya wanawake ambao ameweza kumbadilisha Harmonize pakubwa sana toka pindi ambapo Harmonize alipoachana na mpenzi wake Kajala. It's like kwamba Harmonize hakutamani tena kuwa na mahusiano, lakini mwisho wa siku tukaja kuona Harmonize akaja kuwa na Posh Queen. Lakini pia kuna kitu ambacho nimeweza kukichunguza na kujua kwamba Harmonize hakuwa proud na mahusiano yake yaliyopita, kwa sababu kitu ambacho yeye mwenyewe Harmonize anadhani kwamba yale mahusiano yake yaliyopita ni kama Harmonize ni kama yalitumwa kuweza kumchunguza yeye.
Yeah, na ukiangalia vizuri kabisa kwamba kuna baadhi ya story ambazo zilikuwa zikiongeleka na baadhi ya madansa wa kike, umeona bwana, walikuwa wanasema kwamba mahusiano ya sasa hivi hata kwa upande wao yamekuwa yana faida kubwa sana, kwa sababu tofauti na before ya kipindi Harmonize yupo na Kajala, ilimpelekea hata Harmonize kustopisha madansa wa kike kulingana na wivu wa mwanadada Kajala. Ilionekana kabisa kwamba Kajala alikuwa hatamani kabisa kuona Harmonize akiwa na mazoea hata na madansa wake wa kike katika Konde Gang. Hiyo ilimpelekea Harmonize kuwa na mazungumzo au tuseme kuwa na connection mbaya na baadhi ya wafanyakazi wake katika tasnia yake ya mziki.
Of course, kuna kitu ambacho Harmonize ameweza kukizungumzia moja kati ya interview ambayo Harmonize ameweza kuzungumzia ni swala ambalo tunaizungumzia sasa hivi kwamba Harmonize kutaka kufunga ndoa na Posh Queen huu mwaka. Hatujui ni mwezi gani lakini tarehe ngapi, lakini Harmonize ameannounce kwamba huu mwaka 2024 anakwenda kufunga ndoa. Lakini kuna kitu ambacho Harmonize ameweza kukizungumzia, nisingependa kutaja hicho chombo gani ambacho Harmonize amefanya nacho interview, ni kwamba Harmonize amesema kwamba yes, kwa sababu yeye ni mtoto wa Kiislamu, basi ni wakati wake ameweza kufikisha na miaka 30, kwa hiyo ni wakati wake yeye kuweza kufunga ndoa, lakini hajamuintroduce Posh Queen kwa baba yake kwa sababu babake ni shehe. Kwa hiyo yeye anataka kwamba wakati ambapo yupo tayari kuweza kufunga ndoa, basi moja kwa moja aweze kumintroduce Posh Queen kwa baba yake, na hatujajua kwamba Posh Queen atabadilisha dini ama la. Lakini Posh Queen kwa mama yake Harmonize inajulikana kwamba wawili hao wote wana mahusiano mazuri. Kwa hiyo Posh Queen pamoja na mama yake mkwe wako vizuri. Lakini upande wa baba yake ndio kitu ambacho Harmonize amekizungumzia kwamba wakati ambapo Harmonize atataka yeye Harmonize atataka kufunga ndoa, basi moja kwa moja atakwenda kwa baba yake kuweza kumintroduce Posh Queen na masuala ya ndoa kuweza kufanyika. Huenda baba yake kafungisha ndoa. Nimezania hapo.
Sasa wewe shabiki, tukuachie comment hapo chini, utupe ujumbe wako kwamba wewe unaonaje kuna hakutokuwa na ugumu, hakutokuwa na ugumu kati ya Harmonize na Posh Queen katika ndoa yao, maana unajua kabisa ni tofauti, dini ni ziko za tofauti. Je, unavyoona wewe Posh Queen atamfuata Harmonize ama Harmonize atamfuata Posh Queen, au ndo ilivyokuwa kama kwa nani dada yetu Irene?
Ya Irene Uwoya pamoja na Dogo Janja waliweza kusaini mkataba wa, yani walifunga ndoa katika upande wa kiserikali.
Ya, pia Irene Uwoya pamoja nani Oprah au Irene Uwoya?
Na Irene Uwoya pia waliingia mgogoro na Dogo Janja, na kitu ambacho kilipelekea wakaachana ni kwamba familia ya Irene Uwoya ilikataa ndoa ya yeye Irene Uwoya pamoja na Dogo Janja, kutokana Irene Uwoya yeye kakulia katika mazingira ya dini, lakini pia Dogo Janja ni Muislamu. Kwa hiyo Irene Uwoya ni dini ya Kikristo, lakini pia Dogo Janja ni Muislamu. Kwa hiyo ilipelekea hawa watu wawili kutoweza familia zao kutoweza kukubaliana. Ndio kitu ambacho hata kwa Harmonize tunakiona pia. Je, itaweza kutokea kama ilivyotokea kwa Irene Uwoya pamoja na Dogo Janja?
Dogo Janja.
Lakini pia ukija katika masuala ya dini ya Kiislamu, hasa upande wa wanaume, ni kwamba mwanaume hawezi kubadilisha dini kumfuata mwanamke, ijapokuwa mwanamke hata kama ipo dini fulani lazima aweze kubadilisha dini kumfuata mwanaume. Kwa hiyo mimi binafsi naona kabisa Posh Queen ataweza kumfuata Harmonize. Kwangu mimi binafsi, sijajua kwa wewe Recto utaizungumzaje, lakini kwangu mimi binafsi naona kabisa Posh Queen anakwenda kubadilisha dini na kuweza kumfuata Harmonize. Sasa sijajua ataitwa nani.
Wewe kwa upande wako umesema kwamba Posh Queen atamfuata Harmonize. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema I'm empty kwa sababu haya ni masuala ya kimapenzi. Unaweza ukakuta kama unavyoona kwamba Harmonize amezimika, yani amekufa ameoza kwa mwanadada Posh Queen. You never know, unaweza ukashangaa hata kijana wetu Harmonize bwana kumfuata Posh Queen. Yote yanawezekana, lakini shabiki wa Top Mastory, weka comment chini. It's better nani amfuate mwenzie au wote wabaki katika dini zao, ipigwe ya kiserikali na baadaye utokee mgogoro kama wa Dogo Janja na mwenzie. Bwana.
Alright, bwana, kufikia hapo sisi hatuna ziada. Tumekusanulia haswa kuhusiana na kile ambacho kipo katika plani ya Harmonize kuweza kufunga ndoa pamoja na mpenzi wake Posh Queen. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Nilikuwa na
Recto Tz, mkali wa mastori katika Top Mastory.
hapa ni Top Mastory signing out.
Bye bye.